Tujichunguze kama tumetubu. Bwana asifiwe sana. Kama hatujatubu tutatubu, si ndio? Usiogope, si unatubu tu. Amen. Sasa hao Wagiriki, hili neno metanoia halikuwa neno la Kikristo, ila limeingia hivi karibuni wakati Biblia imeanza kutumika, wakati wa Agano Jipya lilipoanza kutumika na lenyewe likaingia katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Yako maneno mengi yameingia kwenye Biblia. Kwa mfano, neno mitume halikuwa neno la Kikristo, na lenyewe limeingia baada ya Yesu kuwa amekuja akalitumia neno hili, lakini kabla ya hapo lilitumika na watu wa mataifa. Kwa hiyo hata hii neno metanoia lilitumika pia na watu wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa Wagiriki walilitumia neno hili katika fasihi zao wakiwa wanahamasisha mabadiliko ya fikra ambayo yangeleta mabadiliko ya tabia. Walilitumia hili neno metanoia kuhamasisha wakiwa wanaandika fasihi zao, wakati wanaandika vitabu, hadithi na kadhalika, ama wakati wanatoa hotuba na kadhalika, walilitumia tena tena na tena wakiwa wanataka kuhamasisha mabadiliko ya fikra, yani mtu abadili fikra, alafu zile fikra zikabadili tabia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kanisa lilipoingia katika operation, hasa kanisa Katoliki, wakalitafasiri hili neno. Kuna mtu mmoja anaitwa Jerome ameandika ile Biblia ya Katoliki. Aliandika kwa mara ya kwanza katika lugha ya Kilatini, ile Biblia ikaitwa Vulgate. Katika tafasiri yake akawa amelitafasiri hili neno metanoia kama penitence. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka niende polepole alafu tukaelewana kidogo pale mbele. Amen. Kwa likatafasiriwa kuwa ni penitence ili metanoia, ambao penitence ni neno la Kilatini linalokaribiana kuwa na maana sawa na toba ama repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Lakini ili neno penitence lenyewe lilitafasiriwa hivi: ni lile tendo la kujuta sana. Ni lile tendo la kujuta sana, kukiri dhambi zako na kulia machozi mengi sana. Mwanzoni kanisa lilipokuwa likitaka kumuongoza mtu katika toba, lingelimtaka asimame ama mbele ya kiongozi wa kanisa, alafu ama wakiwa wawili, pengine inaweza ikawa ni siku ya toba, alafu akakutana wote waliokosea kwa kiongozi, na kila mmoja angelifika mbele pale akaanza kueleza alichofanya. Sasa katika maelezo ya huyo mtu alitegemewa ajute, aonyeshe kusikitika, kukerwa, kwamba ni kama anaumia. Alafu ikiwezekana huyu mtu angelia, akalia machozi, akalia sauti, na alipewa muda apate kueleza yote ya moyoni. Na akisha kueleza, wakati huo sasa anakiri. Akisha kueleza hivyo analia. Basi iliaminiwa ya kwamba mtu huyo baada ya muda angeweza kuambiwa sasa nenda, umekwisha kusamehewa, sasa dhambi zako hazipo tena. Na huyo mtu angeondoka akiwa ana amani moyoni. Hii ndio iliyoitwa penitence, ambayo leo tunaitafsiri repentance, ambayo kwa Kiswahili tunaisema ni toba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi.
Penitence sio metanoia. Kujuta pekee ni kipengele ndani ya toba, lakini sio toba. Kulia ukamwaga machozi haitoshi kuprove ya kwamba wewe umetubu, ila ni sehemu ya toba, lakini bado haiwezi kuqualify kwamba ni toba sasa ya kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo basi lile neno metanoia lilienda mbali zaidi kwa Wagiriki. Sasa kwa matumizi ya kikanisa ni neno linaloenda mbali zaidi ya kujuta, kulia, kuteseka moyoni kwa sababu ya dhambi. Tafasiri aliyotupa mwenzetu kwamba ni ile hali ya kujuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ni zaidi ya kujuta. Kwa sababu neno la asilia metanoia lilitumika kumaanisha ni kubadili fikra, ni kubadili mawazo, mtazamo. Na unabadili mawazo, unabadili na moyo kuhusu hicho kitu ambacho unakijutia. Kwa hiyo ukibaki kwenye kujuta pekee ilikuwa haitoshi. Kinachotakiwa kifanyike hapa, lile juto liambatane na fikra zako kubadilika, liambatane na hisia zako zibadilike, ndani ya moyo wako yawepo mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, tendo hili lilihusisha sio imani tu, lilihusisha akili, ufahamu, maamuzi. Kwa mfano, mtu angeweza kufikiri hii kwamba amekuwa mlevi na kila anapokunywa pombe anakuja anaanza kuitabisha familia, anaipiga, anaitukana, anaisumbua, anaikela usiku kucha, na inafika kipindi amesababisha sasa familia yake wana msongo wa mawazo, watoto wanamchukia, mke anamchukia, lakini yeye pia amemaliza pesa zote kwenye ulevi, lakini yeye pia ana makovu, ana majeraha, lakini yeye pia amefika kipindi sasa jamii yote imemchukia. Sasa mtu huyu akifika akajuta kwa yale aliyoyafanya jana kwa sababu ya ulevi, alafu asibadilike, asubuhi akaondoka akaenda kunywa tena pombe, maana yake huyu mtu bado hajabadilika. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ila alijuta tu. Sasa kilichokuwa kinatakiwa hapa, anapojuta abadilishe fikra kuhusu pombe, aione pombe ni shetani, akiiona aichukie, asikubaliane nayo, asiisogelee. Na kama anajua kwamba mimi nakunywa pombe pale ninapokuwa na pesa, basi hata fikira yake na uamuzi wake wa kubeba pesa ubadilike pia. Pengine atamwachia mama nyumbani, hebu shika hii pesa, mimi nataka nitoke. Anatoka bila kitu. Lakini kuna marafiki lazima wakatae, aachane nao, kwa sababu anajua huyu na huyu na huyu ni marafiki wabaya, mimi wananipeleka kubaya, kwa hiyo hawasiwahitaji. Anajitenga nao. Kile kitendo amejuta, lakini akafika kipindi akabadili fikra kuhusu pombe. Mwanzoni aliona pombe ni kiburudisho, mwanzoni aliona pombe ni kitu kinampa amani, kinampa furaha, kinamwongezea steaming fulani. Sasa anafika anaiona pombe sio kitu tena. Kama Mtume Paulo anavyosema ya kwamba kuna mambo yalikuwa ya thamani hapo kwanza, lakini sasa ninayaona kama mavi. Kitendo cha kufikia kwa akiona kitu kama mavi, Mtume Paulo alikuwa amegeuka, ametoa nia, ametoa fikra, ametoa hata moyo wake, hawezi kuwaza hayo mambo tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hiyo ndio Wagiriki wanaitafasiri kuwa ni metanoia, ama kwa Kiswahili ni toba. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo toba ni kugeuka, toba ni kubadilika, toba ni kuacha, toba ni kukimbia, toba ni kususa, kujitenga na yote uliyokuwa ukiyapenda, yale maovu. Baada ya kujuta na kusikitika, uchukue hatua ya kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kanisa la leo lina watu ambao wamejuta lakini hawajageuka. Wamejuta lakini hawajaacha. Wamebatizwa kwa maji mengi lakini hawajaacha mambo yao. Na ndio maana inarekodiwa idadi kubwa ya matendo ya kiharifu yanafanywa na Wakristo, lakini pia pengine yanafanyika kanisani. Kwa sababu gani? Watu sasa wanakutana kanisani, hawana mabadiliko, hawana moyo uliogeuzwa, hawajakataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiwatafuta wanandoa walioachana na wakaachana kweli kweli, kwa kuachana tena kwa ugomvi mkali, kila mmoja huwa anaweka msimamo, huyu sitamrudia tena, hata kama angelikuja anabembeleza, alishaweka msimamo, alishageuka, alishaacha. Hakujuta tu, lakini akageuka, akageuza nia, akageuza moyo, akageuza fikra. Bwana tusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa katika dhambi tunazoziona zikitendeka kwenye dunia hii, shida iko hapo kwenye kugeuka, kwenye kuacha, kwenye kukimbia, kwenye kubadilisha fikra kuhusu hicho kitu, kunia kuhusu hicho kitu. Moyo wa huyo mtu bado haujabadilika. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma katika Wakorinto ile wa pili, waraka wa pili kwa Wakorinto wa Mtume Paul, sura ile ya 7 mstari wa 8, Mtume Paulo anasema hivi: hata kama niliwahuzunisha kwa barua yangu, sijutii, ingawa nilijuta kwa muda mfupi, kwa kuwa najua kwamba barua yangu iliwaumiza, lakini ni kwa kitambo tu. Lakini sasa nina furaha, si kwa sababu mlihuzunika, bali kwa kuwa huzuni hiyo iliwafanya mtubu. Kwa maana mlihuzunishwa kama Mungu alivyokusudia watu wahuzunike, na hivyo sisi hatukuwadhuru kwa ajili yoyote. Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu, na wala haina majuto. Lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mtume Paulo anasema aliandika barua kwa Wakorinto. Ile barua ilikuwa ni kali. Ile barua iliwahukumu sana Wakorinto. Na walipoisoma wakaumia kanisa zima. Lakini walipoumia, na Paulo akapata taarifa wameumia na wana huzuni, hawataki hata kukusalimia. Lakini ikafika wakati walipotafakari juu ya alichokisema, kanisa lote likatubu, likaamua kumfuata, kujipatanisha na Mungu. Ndipo mtume anasema hivi kwamba ikiwa niliwahuzunisha, lakini leo nina furaha ya kwamba mlipohuzunika mlitubu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Zibadilike ndani ya moyo wako, yawepo mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Anahubiri kanisa.
Haleluya. Kwa mfano.
Anahubiri hivi, kituambie hivi tunaumia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu tumpigie Yesu makofi. Hatutaogopa, tutaisema kweli. Bwana asifiwe sana. Uwe tayari kusikia kweli. Haleluya. Kweli ndio itakao kubadilisha. Haleluya. Ile mtu ukiambiwa ukweli, kanisa duniani kote kama likiambiwa ukweli, leo hatuna kesi, tusingelikuwa na kesi za ubakaji, tusingekuwa na kesi za ulawiti, tusingekuwa na kesi za wizi, tusingekuwa na kesi za rushwa. Lakini watu wamekula rushwa kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli.